Tournament hii ilikuwa kwanza ni kuleta vijana pamoja, ya pili ni kufanya scouting ili kuhakikisha tumepata kikosi dhabiti ambacho kitakuwa ni timu ya West Sabatia AFC, na kuendeleza mbele ni kuhakikisha kuwa tumeinua hii timu, tumehakikisha kuwa vipaji vyote ambavyo viko chini vimepata fursa ama platform au jukwaa la kuonyesha talanta yao, na iwapo tutapata fursa kuwa mjumbe wa West Sabatia, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutahakikisha kuna zile sheria ambazo zinalinda talanta hususan ya kabumbu na pia zile discipline zingine. Tutahakikisha sheria ambazo zipo ni sheria za kulinda na kutetea mchezaji wa mpira ama mchezo mwingine ule wowote ule. Alafu pia pili ni kuhakikisha kutakuwa na ile infrastructure ama miundo msingi bora ambayo itatusaidia kuwezesha hawa wachezaji ambao wanainukia kupata mahala ama mazingira mazuri ya kuchezea.
Nikiwa chairman wa hii tournament ambayo inaitwa JJ Minahira Tournament. Tulianza tournament on Monday tarehe 8, tukawa na groups mbili, two pools, kila pool ilikuwa na mechi 10. Huwezi cheza kabumbu kama una discipline. Kwa hivyo kitu kimoja ambacho nimesema tangu mwanzo, zile timu ambazo zimefika mwisho, ukiangalia level ya discipline ilikuwa juu, na hiyo level ya discipline tunashukuru sana managers. Kwa hivyo kitu ya kwanza, kama ukienda vitu kama madawa, huwezi tumia madawa alafu utarajie kwamba unaweza cheza kabumbu. Kwa hivyo ilikuwa ni kusaidia watu wa socialize, watu wajuane, watu wajue sheria ni nini, kwa sababu tena hii tournament ilikuwa na sheria na tena ni kuwafunza wachane na vitu kama madawa ama vitu ambavyo haviwezi wafaa katika maisha.
Serikali ya kaunti na pia serikali kuu inafaa iweke ifadhili ama iweke pesa za kutosha kwa ajili ya mpira, kwa sababu unapata kuna vipaji vingi lakini hakuna pesa, na kama zipo kuna mahala zinavujika. So mimi nataka kuomba serikali ya kaunti yetu ya Vihiga na wale ambao wasimamizi wa kabumbu kwa counties, kwa assembly pamoja na executive wafuatilie sheria ya kutunga ya kutenga pesa ya kusaidia kuinua vipaji hivi, kwa sababu zikiachwa zitapotea. Na tukipata fursa ya kuwa MCA West Sabatia 2027, mswada wa kwanza itakuwa ni kuhakikisha kuna pesa za kutosha za kusponsor clubs, na wale wa vijana ambao tumeweza kuwachagua tutashirikiana na ile department ya sports na pamoja na KFF ya KFA ya Vihiga County kuhakikisha vipaji vyote tumevikuza ili visipotee.